Sasa hiyo power inafanya kitu kinaitwa regeneration. Aha. Regeneration, kufanywa tena upya. What is regeneration? It is to create anew, kutengeneza tena upya, ikuje tena ikuwe na sura mzuri. It is to restore to the original position. Regeneration is to bring to a higher, more what is state. It is to kuleta tena kwenye kiwango nzuri. Regeneration, Yesu akaongea kuhusu regeneration, the book of John chapter 5. John chapter 5 verse 25 mpaka 26. Yesu anapoingia kwako anafanya matengenezo, anafanya mabadiliko, anafanya uwisho. 5 verse 26, nisomee hiyo tafadhali mtumishi wa Mungu.
Inasema,
Ndiyo. Hiyo kipaza sauti haifanyi. Rudia tafadhali.
maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Amen. Kama vile Bwana huwa na uzima, ndivyo ana transfer ile uzima ikuje kwake. Sasa kuna swali hapa. Je, wewe uko na jambo lolote ambalo unaweza kujisifu nayo? Nothing at all. Nothing at all. Kama ni kujisifu, unajisifu kwa sababu ya Yesu. Hauna neno lolote. Paulo akasema mtu asijisifu kwa neno lolote. Tumeambiwa tu tujisifu kwa msalaba wa wapi? Msalaba wa Kristo peke yake. Yesu huyu anapofanya matengenezo, Galatians chapter regeneration, I'm talking about regeneration, chapter 2 verse 20. Nataka uelewe jambo la maana hapa sana. Najua tunaweza kaa kanisa, unaweza kaa miaka na miaka, lakini haujakutana na Yesu. Ndio nilisema ya kwamba nataka ujue Yesu kuliko vile ulikuwa unamjua. Unaweza kaa tembea na Yesu kwa miaka mingi, lakini Yesu mwisho anakuuliza, do you know me? Unanijua mimi? Unasema mimi ni nani? Kujua maisha ya Yesu na maisha ya Yesu kuwa ndani yetu. Galatians 2:20 inasema I no longer live. Unapomkubali Yesu huyu utasema pamoja na Paulo, sio mimi ninayeishi, bali Yesu anaishi ndani yangu. That is being united with God, with Jesus Christ. Utasema sio mimi ninayeishi, na sio kuishi peke yake, sio mimi ninayeongea, bali Kristo anaongea ndani yangu. Sio mimi ninayependa, maana mimi sina upendo wa kivyangu wa kwangu, bali ni Yesu anapenda ndani yangu. Sio mimi kanisa ninayetoa, bali ni nani anatoa ndani yangu? Yesu anatoa ndani yangu. Maisha yako si itakuwa ni wewe, maana wewe, Biblia inasema wewe ulikufa. Romans chapter 6 verse 3, wewe ulizikwa pamoja na Kristo. Ulikufa pamoja na Kristo, ukazikwa pamoja na Kristo, tena ukafufuka, na sio wewe unaishi, ni Yesu anaishi ndani yako. Kitabu cha Warumi natumia neno lingine tofauti. Transformation. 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 Mtumishi wa Mungu soma tu 12 mstari wa pili peke yake kwa sababu ya wakati.
Warumi 12:2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Ndiyo. Aha. Amen. Napenda neno ambalo limetumika hapo. And do not be conformed to the standards of this world, but be transformed. Remember, transformation is not renovation. Remember, transformation is not modification. Neno ambalo limetumika transformation, neno la Kigiriki inatumia neno inasema metamorpho.
Ambayo tunapata neno ya Kiingereza metamorphosis. Na metamorphosis nikurudishe kidogo shule, nikukumbushe mambo ya egg, larva, pupa, alafu nini? Adult. Kabla kipepeo ikue kipepeo, kwanza ilikuwa mayai. Lakini ika undergo a process called what? Metamorphosis. Ndio imetumika hapa. Kumbuka, yai sio kipepeo na kipepeo sio yai. Lakini kipepeo alikuwa yai. Lakini ikapitia process called metamorphosis, transformation. Wewe ile nguvu ya Kristo ndani yako anafanya kitu kinaitwa transformation. Na hiyo transformation utasema nilikuwa mtenda dhambi lakini sasa mimi niko mtoto wa Mungu. Wewe sio mtenda dhambi tena. 1 John chapter 2 verse 1 akasema naandikieni watoto wa Mungu ili msiatende nini? Dhambi. Maana wewe ushapitia a process called transformation ambayo ni metamorphosis. Na sio wewe unaishi bali Kristo anaishi ndani yako. 2 Corinthians chapter 5 verse 17, the believer when he receives Jesus Christ, the believer receives a new identity. Maana ni maisha mapya ndani ya Yesu. Kila kitu ni maisha mapya. Alafu tena Biblia inasema ya kale yamepita, tumishe soma 5 verse 17.
Korintho
5:17 wa pili.
wa pili 5:17 inasema,
Ndio.
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen. Ya kale yamepita. Ulikuwa mtu wa matusi, lakini siku hizi hautusi tena, maana Yesu anaishi ndani yako. Ulikuwa mtu msherati, lakini ulipokutana na Yesu ukabadilishwa, siku hizi wewe ni mtoto wa Mungu. Ulikuwa mtu mchoyo, ulikuwa mtu mfitini, lakini ulipokutana na Yesu, Yesu akaleta mabadiliko, transformation, lakini sasa ile fitina tena haipatikani kwako, maana Yesu anaishi ndani yako. Chenye inaleta mambo hayo yote ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia ikasema ya kwamba sasa wewe ni kiumbe kipya. Umefanyika mpya kwa nguvu ya Mungu. Ya kale yamepita. Sasa maisha ya Yesu ndio inaonekana. Sio wewe unaishi, sio wewe unaonekana, bali Yesu anaonekana ndani yako. Unapokutana na huyu Yesu, una experience transformation. Na hiyo